Sasa navalia jezi moja kwa moja viwanjani ambapo kombe la dunia likiwa limeingia kwenye mkondo wa muondoano. Timu za mababe zikiwemo Ujerumani, Ureno, Uhispania na Argentina tayari zimefunganya virago na kurejea makwao. Historia tofauti imeshuhudiwa tangu dimba hilo kung'oa nanga, huku wachezaji wanaolipwa kitita zaidi wakibwagwa na timu ambazo zimeratibiwa kileleni kulingana na takwimu za FIFA. Hata hivyo, hii leo kumeratibiwa mechi mbili ambapo Brazil wamewabandua Mexico baada ya kuwalaza mabao 2-0.
Wenyeji Urusi waliweka historia hiyo jana ilivyocharaza timu ya Uhispania mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti. Nahodha wa Uhispania Sergio Ramos alifungia timu yake bao kwenye kipindi cha kwanza kabla Urusi kusawazisha kupitia penalti. Kiungo wakati wa klabu cha Atletico Madrid Koke alikosa kufunga penalti, huku mfungaji bora wa Urusi Denis Cheryshev akipachika wavuni bao la ushindi.
Cheryshev! Match point! Point! Akinfeev saves! It is Russia's party and the party goes on! Crank up the music! Charge a glass! This nation is going to dance all night!
Kwenye matokeo mengine ya jana ni kwamba timu ya Croatia ilitoa ushindi dhidi ya Denmark. Mechi hii pia iliisha kwa sare ya bao 1-1 na kulazimisha mikwaju ya penalti. Nahodha wa Croatia ambaye pia ni kiungo wakati wa klabu cha Real Madrid Luka Modric alikosa kufunga penalti kwenye dakika za nyongeza, japokuwa alifunga kwenye penalti ya mwisho, huku Christian Eriksen akipoteza penalti yake na kuipa wana Croatia ushindi wa mabao 3-2.
Have only scored twice. And it's saved by Subasic. And Croatia know that if they penalty, they are through. And he's done it! Croatian celebrations. Danish despair.
Mechi ya mwisho leo itakuwa mwendo wa saa 3 usiku. Tupate orodha ya mechi hiyo. Nikiripotia MBCI michezo, naitwa Cheruiyot Hilary.